Matangazo ya mwendelezo wa NBC Championship League msimu 2024 2025, ukiwa ni msimu mwingine wa tatu, ligi ambayo ina mvuto wa namna yake, ligi ambayo ina msisimko wa namna yake. Unaishuhudia kwa uzuri kabisa kupitia TV3 kwa lugha adhimu ya Kiswahili, lakini muonekano angavu wa HD, burudani hii ya kipekee sana. Unatazama picha angavu kutokea Geita, hilo Nyankumbu, na burudani unaiona kwa uzuri. Hawa hapo ambao wamevalia uzi wa kijivu pamoja na bukta za bluu, hao ni wana Kimanumati, ama shati zenye rangi ya bluu, hao ni Geita Gold, wachimba dhahabu, wakiwa wanaotumia uwanja huu kama uwanja wao wa nyumbani. Katika mchezo mmoja ule wa kwanza dhidi ya Cosmopolitan na kupoteza michezo inside 10. Na mkipenga cha mwamuzi kimeashiria kuanza kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo. Haya ni matangazo moja kwa moja kutoka Nyankumbu Geita. Haya, ameingia katika nafasi nzuri sasa, cheza mpira, what a chance! Hata hivyo tayari filimbi ya mwamuzi ilishapulizwa kuashiria kuwa ni madhambi na faida imekwenda kwao African Sports. Oseja bado hajakutana na mpira, lakini Salum Saidi walau iwe balaa. Haya, mpira umefika kwake kwa uzuri kabisa. Abdallah Madirisha ameurejesha nyuma, lakini umeondoshwa. Ile kuwa ni ngome muhimu sana. Haya, mpira kurusha, control ya kwanza nzuri imesetiwa mahali ile, tayari ni offside. Ya tu fedha katikati ya uwanja, shilingi zinamwagwa kushoto na kulia. Haya, Gaspar Samuel Mwaipasi, safari hiyo anaianza, memkamua mtu vizuri Pius Enos, pitisha pasi katika nafasi ile, gonga mali ile, lakini imekataliwa. Wanaichukua sasa African Sports, kikosi ambacho kina vijana wengi mno. Cheza Kitanta Buya, ni mpira wa kutenga umepelekwa juu, umepita pia na Mungo. Kitanta Buya ameucheza mrefu, weka mpira ule, lakini amekwenda kugonga. Mbuliaji wao bado hawajaipata ile momentum. Nakumbuka African Sports mpaka sasa unaweza ukasema wamefunga mabao matatu tu, kiungo huyo, lakini kwa namna ambavyo game inakwenda tunaona mambo yamekuwa magumu, anasogea zaidi mbele. Haya, ametoka katika eneo lake comfortable na amekwenda nyuma ya mpira, ni kona hiyo, tazama ameshaichonga Vitalis Mayanga katika nafasi nzuri, amecheza Salum Said, anaukimbilia sasa Pius Enos na rasta zake. Pius yuko na mpira, amemwacha mtu kama amesimama tu. Hey, haya, wamenyang'anya mpira African Sports, wana kimanumanu. Kuna wakati unaona matukio mengine ni kama yanakushangaza hivi, yaani ukisikia yale matukio ya ghafla bin vundo, haya ameachwa mtu kama amesimama wakati alikuwa anafanya marking nzuri tu. Anajaribu kuhesabu tena moja moja, amewekwa peleka huko. Haya, ameichonga mali sasa Vitalis Mayanga, ulikopelekwa ni pazuri, lakini hata hivyo babatizwa mtu bado tena, mipango inawekwa upande wa pili. Gaspar Samuel amemkamua mtu, ameingia kama Ramos hivi, mambo yake namna ambavyo alikuwa anafanya. Ukisikia inverted fullback ndio kile ambacho amekifanya. Haya, Abdallah Kibaden uzuri imefika kwake Majagi Joseph, amechagua kucheza juu juu, weka mpira ule katika nafasi nzuri. Haya, alikuweko, weka mpira lakini amekwenda kukataa kwa uzuri kabisa mlinda lango. Acha tuone atafikisha. Haya, ameurusha kama amepiga hivi Abdulaziz, gonga mpira ule katika nafasi ya hatari, ameuseti mahali lakini imeondoshwa halake lile, bila shaka ni mpira wa kurusha kama kawaida. Abdulaziz Makame Buya ameurusha, umekwenda upande wa pili. Wanafanya nini Geita? Anazunguka na mali ile Andrew Simchimba, palipo ni pagumu, lakini anajaribu kuona kama anaweza akatoka. Amekutana na kigingi kile, mpira umeondoshwa, amechukua sasa African Sports, wana kimanumanu, yuko na mpira Salim. Haya, ameigonga mali Kapama, Abdallah Kibaden amenyang'anya tena mpira, lakini kigingi mchezo juu juu, amekataa Joseph Majagi, gonga mpira wa pili ule, lakini umekataliwa pia. African Sports ni kama walikuwa wameanza kujibujibu mambo. Haya, msumari sasa, pasi katika Abdallah Madirisha, pitisha mpira ule kwake Pius Enos, ameicheza cross katika nafasi nzuri, lakini amekwenda kuchukua mlinda lango. Wote wamesogea katika kisanduku cha hatari kile. Amerushwa mpira sasa juu juu, gonga mali ile, umeondoshwa. Ulipo bado ni kwake Pius Enos. Amemkataa mtu vizuri Pius Enos, amepita katikati ya wawili, weka pasi kwake Andrew Simchimba, atauwai mpira lakini imekuwa Gaspar Samuel. Umuoni sana akicheza kama fullback ya kushambulia sana, utamuona anaongezeka zaidi kwenye eneo Wow, memwacha tena mtu kwa uzuri Pius Enos, pitisha pasi chini chini ile imekataliwa. Kuna vitu anajaribu kuvifanya lakini kama havikubali hivi bado. Abdulaziz Makame Buya amepoteza mpira. Safari inaanza tena. Mesogezwa mali kwa uzuri, atasogezewa tena mpira. Amechagua kuicheza cross, Pius Enos ataugusa lakini mondoshwa. Marejeshwa kwake Joseph James Majagi. Kwenye eneo la chini kabisa ameamua kucheza mpira mbele. Taki masara masara, taki uchafu. Ameweka mbele kabisa ule Salum. Shio upande wa kushoto katika mapana ya uwanja ameamua kuicheza mali mbele kabisa ile. Atauwai mpira Muhilu, ameicheza katika nafasi nzuri sasa ile. Ugonga mpira lakini amekataliwa Andrew Simchimba. Bado mambo ni magumu ya namba. Lala Madirisha, pasi kwake Pius Enos, anao mpira amepita katikati ya wawili tena. Weka pasi nzuri kwake Valentine, hapana yule ni Vitalis Mayanga. Juu juu sasa. Ameamua kutuonyesha namna ambavyo anaweza kukunjua mapafu. Wow, amepigwa mtu tobo, amekubali lakini mpira umepotea. Naondoka nao sasa kwa kasi. Gaspar Samuel ameingia katika kisanduku. Gaspar Samuel, Gaspar Samuel set up mali ile lakini imepelekwa nje. What a chance. What a movement kwa kile ambacho amekifanya Gaspar Samuel Mwaipasi. Eneo lilikuwa kubwa sana la kukimbia. Amekimbia na mpira ameingia katika eneo la kisanduku, kisanduku cha hatari. Vitalis Mayanga katika mpira wa kona ameucheza chini chini, umeondoshwa. Ulipodondoka ni pazuri. Pius Enos memwacha mtu vizuri, pitisha pasi kwa uzuri ile Fue Hassan, lakini Abdulaziz Makame Buya amekwenda kumfundisha mtu namna ya kurusha mpira, gonga mpira kwa uzuri ule, umeondoshwa, lakini ulipofika Pius Enos upeleka mpira, hivyo umekataliwa. Rusha mpira, umesetiwa mali ile. Abdara Madirisha sasa weka cross katika nafasi nzuri. Andrew Simchimba. Wow! Simple tap in. Andrew Simchimba anawaambia si wasikii, bao lake la tatu msimu huu. Bao la tatu msimu huu Andrew Simchimba amewaambia mashabiki wote ambao wapo katika uwanja wa Nyankumbu hapa si wasikii. Ilikuwa ni simple tap in. Mipira namna ile kwa mshambuliaji wa kariba ya Andrew Simchimba ni miongoni mwa mabao mepesi anaweza kufunga kila akilala na kuamka. Ndicho ambacho amekifanya Andrew Simchimba. Ilikuwa ni cross nzuri sana ile, akicheza Abdullah Madirisha, aliweka vyema sana, amekwenda kumalizia Andrew Simchimba. Mambo yamekaa sawa sawa. Bao lake la tatu la msimu, lakini ilikuwa ni bao lake la kwanza hii leo. Amewatanguliza Geita Gold, Geita Gold 1, African Sports wana kimanumanu 0. Ilikuwa na purukushani uwanjani 37. Ni restart ya mchezo mpaka sasa Geita Gold 1, African Sports 0, wana kimanumanu, bao likifungwa na Andrew Simchimba. Haya, meipitisha mali kwa uzuri Mhilu sasa. Mhilu ameamua kuiweka set, imesetiwa vyema katika nafasi tena, weka mpira lakini umekwenda katika mikono. Mwonja asali haishi kuonjaonja, ndicho ambacho anakifanya Geita Gold. Haya, ameachwa mtu chini, Pius Enos! Ni nafasi nyingine hiyo, akiwa anajaribu kwa mara nyingine tena Pius Enos, lakini mambo hayajawa sawa sawa. Nimekwambia mara zote muonja hasali haishi kuonjaonja, ndicho ambacho anakifanya Geita. Wasi Shaban Juma Kharfan ameucheza mpira konga, lakini umekuwa mwepesi sana. Adam Hamisi Oseja ameichukua mali bila shida yoyote. Tisha tena amegongwa mali ile, lakini katikati ya uwanja ameichukua Msumari, amesogezewa mpira ule, lakini amewekwa chini na Pius Enos. Mwamuzi anasema twende. Bado tena Abdulaziz Makame Bui kama kawaida yake, mpira wa kurusha huo ameurusha mpaka katika kisanduku, cheza mpira bado katika eneo la hatari, gonga mpira katika nafasi nzuri. Oh! Once again Andrew Simchimba bao lake la pili, lakini hili linakuwa ni bao lake la nne la msimu huu. Nimekwambia hakuna mwenye hat-trick so far. Andrew Simchimba ni kama anaitafuta hat-trick ya kwanza msimu huu. Andrew Simchimba, mpira wa kurusha wa kwake Kitanta Bui uliruka ukiwa katika eneo la hatari, unadunda dunda hivi kama hauna mwenyewe. Andrew Simchimba akautwisha vyema ama akajitwisha vyema na utosi, mpira umekwenda kukwama katika wavu. Bao la pili.
Anakimbia moja kwa moja na kwenda kutoa pongezi kwa benchi la ufundi, amekwenda kunyanyuliwa tena Andrew Mchimba. Ni bao lake la 4 msimu huu. Amebaki yuko hoi bin Taban, maumivu ameyapoza kwa maji, kiu kimempata ghafla bin Vu. Mlinda lango Salim Saidi Shahame. Bao la pili hilo, Geita Gold wakiweka bao la pili. African Sports hawajapata bao lolote. Isha sasa control mpira, lakini kama ameutoa zawadi. Wamechukua sasa wana kimanumanu African Sports. Ayubu ameweka cross ndani, lakini imekwenda katika mikono ya Adamu. Imepokelewa na Tusaka, likopitisha bado katika nafasi nzuri sasa. Ameichukua mali ile, atafanya nini Gaspar Samuel? Lakini amebaki na maumivu chini. Mwamuzi ameashiria kuwa kabumbu liendelee kuchezwa. Memkamua mtu, dakika 3 zimeongezwa kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza. Acha tuone katika dakika hizi 3 nini ambacho atakifanya. Abdallah Madirisha, Majagi, Pius Enos, Muhilu ameiweka tena kwake Pius Enos, pitisha pasi ile lakini imekataliwa. Anywa boli. Amekwenda naye kupeleka pressure. Ameichukua mali kwa uzuri sasa Vitalis Mayanga. Amepitisha kwake Gaspar Samuel Mwaipasi. Yuko na mpira Gaspar, ameamua kuingia nayo mpira bado yuko nao. Oh, gonga kisigino mali ikiwa imepitishwa vyema ile, lakini hakuna mtu. Shaban Kharfan Juma amefanya recovery ya mpira. Ameona hakuna haja ya kurejea nyuma, cheza kwenda mbele. Msumari sasa amedokolewa mali vyema na sogezewa Kibadeni Abdallah. Kibadeni Abdallah sasa amekwenda kumtoa mtu katika reli, lakini naye pia amekosa balance, yuko na boli. Imechukuliwa, safari wanaianza tena African Sports. Atafanya nini? Shabani Khalfani Juma amerejesha mpira nyuma. Imekuwa option, imepelekwa upande wa pili mpira ule. Control nzuri sana ile, Abdallah Madirisha nao ameamua kuinyonga cross upande wa pili, lakini hata hivyo namna ambavyo ameucheza mpira aliunyonga ukaenda nje ya uwanja. Mimi naitwa Tagato James Tagato. Haya, Mwilu ametolewa katika reli, imechukuliwa mali ile na Fue. Vitalis Mayanga alikoupeleka mpira ndio imekuwa sehemu nzuri ya kwenda kuichukua mali ambayo imetoka nje. Abdallah mwingine. Haya, Abdulaziz Makame Bui amerusha mpira ule. Mwilu kwenda kucheza mpira ambao hivyo Abdulaziz amekwenda kufanya recovery tena. Abdulaziz Makame Bui. Pius Enos taka kucheza na Abdulaziz, ameupoteza mpira. Haya, wamechukua sasa. Amekwenda kunyang'anya Pius Enos akimbabatiza mtu. Bado ni nafasi nyingine hiyo. Yuko chini mchezaji mmoja wa African Sports, lakini tayari ameshanyanyuka kwenda kuidokoa mali. Miongoni wao ni Frank Ruta pia. Haya, imenyongwa cross, Oseja amekwenda kucheza mpira umeondoshwa. Anawaelekeza wapi ambapo anataka kupeleka mpira. Ameucheza juu juu sasa. Gonga mali imekwenda kwa upande wa pili sasa. Imesogezewa Andrews Mchimba. Abdulaziz Makame Bui, pasi ile kienda kimo cha ng'ombe. Bado tena Abdallah Madirisha ameiseti mali katika nafasi nzuri, lazimisha cross. Lakini mpira umepelekwa nje. Wapi? Haya, Mwadua sasa ameupiga mrefu, umekwenda kwake Adamu Hamisi Oseja. Nafasi tena kufanya jambo. Mohamed Mguya ameucheza mpira mbele, lakini Abdallah Madirisha amekwenda kuikataa ile. Ingia tena, lakini namna ambavyo ameingia Abdallah Madirisha amebaki chini akiwa na Gaga Jafari Ayubu Msumari. Amesema twende kazi. Vitalis Mayanga amerisha pasi ile. Haya, amepitia mali sasa kwa uzuri Abdallah Madirisha. Amejikuta akiupoteza mwenyewe. Pius Enos, boli iko kwake. Ameicheza mali chini kabisa na mipango inaanza upya tena kwake Adamu Hamisi Oseja. Anao bado na nafasi ya kufanya jambo African Sports, bado na nafasi ya kufanya jambo Geita Gold ambao ndio wenyeji. Mpaka sasa wanaongoza. Wow! He. No pressure kwa kile ambacho amekifanya mlinda lango Salum Shahame. Lakini maeneo kama yale ukipoteza tu uzembe ujue unakuwa. Pius Enos, Vitalis Mayanga Amekamua na kujaribu kuiweka pasi upande wa pili, lakini imekataa ile. Cheza sasa Hashim Maulid Musa. Nayo mali ile. Pilishwa vizuri sana lakini ameshindwa kucontrol. Hata hivyo bado uko mchezoni, wanaondoka na mpira sasa, wanafanya nini? African Sports wanacheza katika eneo lao salama. Kutoka kwa Abdulaziz Makame Bui ni kama pia kumewapa hali ya kujiamini zaidi katikati mwa uwanja. Mpira unakaa sasa, African Sports wanajaribu kupanga mipango yao vizuri kwenda kucheza. Msumari ameipoteza mali sasa. Andrew Simchimba analo eneo kubwa la kukimbia, amechagua kumkamua mtu, ameiseti mali Andrew Simchimba. Vitalis Mayanga amewekewa tena Andrew Simchimba. Andrew Simchimba cheza mali pembezoni zaidi mwa uwanja kupitisha mipira. Haya, naondoka na kasi lakini amekataa na kumfanyia mtu madhambi, lakini mwamuzi anasema twende. Ayub sasa, Baluba sasa amecheza lakini amekwenda kuondosha Adamu Hamisi Oseja, pelekwa nje. Anapanga vizuri wachezaji wake Abdallah Hamis Oseja, mewekwa ndani ile, kataa kwa uzuri lakini ulikodondoka bado, ilikofika ni kwake Shaban Khalifa Juma, amenyang'anywa mpira sasa. Haya, ni pressure hiyo anapeleka, imewekwa pasi katika nafasi nzuri sana ile, ataikuta Vitalis Mayanga. Yes, ameukuta mpira Vitalis Mayanga, yuko na boli. Ni timu nyingine ambayo haijapoteza mchezo wote mpaka sasa. Haya, imelazimishwa ndani, lakini umeondoshwa. Bado tena upo katika eneo la hatari, cheza mpira wa pili, hata hivyo tena kwa haya, mipango tena inaanza upya. Yasin imepitishwa pasi ndefu sana ile, Vitalis Mayanga katika mapana ya uwanja. Vitalis, mwalimu kutoa maelekezo, mpira wa kurusha sasa, umerushwa juu juu mpaka katika kisanduku, cheza mpira lakini umekwenda katika mikono ya Shahame. Ni offside. Tamini niliona alikaa muda mrefu sana ile. Ayub Masudi Abdallah taka kufanya fanya mambo hivi, kama inakataa imekubali hivi. Haya, umefika sasa kwake Baluba, rejesha chini ile kwake Mguya. Shahame amechagua kuupeleka kwake Shaban alipo, lakini mpira ni Msumari sasa amempiga mtu nyobo, alafu anaupitisha mpira ule umekataa. Gonga kwa uzuri Yasin Tusaka. Piusenos uliko kwenda ni kwake Yusuf Valentin Muhilu, anatazama tu wapi ataucheza mpira. Haya, Piusenos amelazimisha cross ndani ile, lakini Baluba ameupeleka katika mapana ya uwanja, amekataliwa mtu. Shahame ameiomba yeye, peleka mpira mbele, umerejeshwa tena na Joseph Majagi katikati ya uwanja. Piusenos amepokonywa mali ile. Haya, wanaondoka sasa, wanayo mpira African Sports, lakini amedondoka mwenyewe. Majagi sasa yuko na boli, ameichop mali kwake Yusuf Valentin Muhilu, yuko na mpira Muhilu, kama kimekataa kile alichotaka kukifanya. Msumari ameiweka kwake Ayub Masud, jaribu kumkamua mtu, weka tena Ayub Masud, amekataa mtu sasa, weka cross ndani katika nafasi nzuri, lakini ni kama amemsetia tu. Ukisikia mtu alisetiwa, si ndio ile, ukisikia mpira mwepesi uliowekewa basi ndio ule. Nafasi yake ameingia Hamis Adam Goengo, chezwa cross. Haya, ulikodondoka ni pazuri, lakini amekwenda kuondosha Godfrey. Mpira wa kutenga huo umechezwa juu juu, konga mali ile, ondoshwa tena. Mshe Shahame, mradhi ni Shahame.
Mpira wa kurusha kuwaza, alikocheza ni pazuri, gonga mpira lakini umekwenda nje. Adam Goengo, what a chance akikutana nayo ile, lakini ameshindwa kupeleka mpira ule uzame katika wavu. Kicherejeshwa tena lakini umefika kwake Mohamed. Haya, amepelekewa pressure. Evant Joseph, Simchimba Andrew, ng'anywa mpira. Evant Joseph amepelekewa pressure ambayo imempa ama imemweka katika pressure na yeye. Ondoka na mali vizuri sana Vitalis Mayanga. Acha watu, pitisha mpira lakini umekwenda nje. Msumari haraka haraka ametaka kurusha mali ile. Haya, Dala Madirisha sasa mrejesha mpira chini kwake Majagi. James Majagi likopeleka ni kwake Vitalis Mayanga, kama anapiga hivi amemkataa mtu. Vitalis Mayanga sasa ameupiga mrefu sasa kwake. Haya, katika nafasi nzuri, cheza mpira lakini umepelekwa nje na tayari amesharusha mpira ule. Haya, lazimishwa cross ndani, upande wa pili ule anaukimbilia mpira kwa kasi sasa Andrew Simchimba, lakini mpira Ayub Masudi Abdallah ni mpira wa kurusha. Pius Enos sasa wameipoka mali. Yuko yeye Andrew Simchimba katika mapana yake, ameiweka kwake Andrew Simchimba sasa, lakini kasi imekuwa nzuri. Anatoa maelekezo. Mkala sasa ameinyonga katika nafasi, cheza mpira bado katika nafasi nzuri, gonga mali lakini imembabatiza mtu, ondosha mpira. Awadhi yule Samuel poteza mpira. Dakika 3 zimeongezwa kukamilisha dakika 90 za kuchezwa. Takuwaje? Acha tuone namna ambavyo mambo yatakuwa. Bado nafasi ni kubwa. Adam Ngoengo. Ngoengo ameicheza na Gaspar Samuel Mwaipasi. Samuel Mwaipasi weka cross ndani upande wa pili, imefika kwake Hamisi Mkala. Anao mpira. Cheza na Madirisha sasa, amemkamua mtu Madirisha. Yuko na mpira. Tisha na kurejesha chini kwake Pius Enos. Ameiseti vizuri sana Pius Enos sasa, lakini ameikataliwa. Madirisha kwake Godfrey Kuwaza. Piga mpira mrefu mbele. Haya, naingia Ngoengo, likofika ni kwake Madirisha. Memkamua mtu Madirisha sasa, eneo la kukimbia lipo, amecheza na Ngoengo. Ngoengo ameiseti kwa Madirisha lakini imembabatiza mtu. Haya, bado upo. Anao Hamisi Mkala. Hamisi Mkala amekataliwa. Watakizama uvunguni na kuiondosha mali ile. Setiwa mtu bado anapelekewa pressure lakini ameupeleka mpira mbele Jafari Ayubu Msumari. Amechukua mali. Oh, no look pass ile. Aghalabu sana. Imepigwa no look pass akicheza vyema sana Godfrey Raphael Kuwaza. Adam Hamisi Oseja peleka mpira ambao umekwenda upande wa pili. Mambo yanaanza, naipanda mali sasa Gaspar Samuel Mwaipasi. Muda unazidi kusogea. 90 zile za kuhesabu tayari zimeshakamilika. Ameveshwa mtu kikoi, pasi imepitishwa kwa uzuri. Andrew Simchimba bado katika msako wa bao lake la tatu, pengine haipate hat-trick. Amecheza mali nyuma. Dawa Madirisha yuko na mpira, nafasi yake ni ngumu kweli kweli. Huku yuko Adeyun Saleh, lakini pia haya, dakika 90 zimekamilika katika uwanja wa Nyankumbu hapa Geita. Zinakuwa ni alama tatu za kwanza muhimu sana wakizivuna Geita hapa nyumbani, lakini ni mwendelezo tu wa matokeo mazuri ambayo wamekuwa wakiyapata katika michezo hivi karibuni. Kumbuka katika michezo ya hivi karibuni Geita wamekuwa na wakati mzuri kweli kweli, wakiondoka na ushindi katika michezo miwili na sare mbili. Hawajapoteza mchezo wowote na bado wanaendelea kuwa na wakati mzuri katika michezo mitatu iliyopita, yote wameshinda, kwa maana dhidi ya Transit Camp na dhidi ya Kiluvya, na pamoja na huu ambao wamecheza dhidi ya African Sports. African Sports wanapoteza michezo mitatu, michezo minne mfululizo, na kuwa hawajafanikiwa kuondoka na ushindi katika mchezo wowote. Lakini huu ni wasaa kusikia makocha timu zote mbili nini ambacho wanakizungumza mara baada ya dakika 90 kukamilika.